Jarida Maridhawa leo linafika katika soko la mitumba la Mchikichini Ilala jijini Dar es Salaam. Soko hili ni maarufu sana kwa biashara za mitumba ya nguo na viatu, na kwa asilimia kubwa ya wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam wanalitegemea soko hili kwa manunuzi ya nguo, viatu na bidhaa nyingine za mitumba, hasa kwa vile lipo katikati ya jiji hili. Soko la Mchikichini au maarufu kama soko la Karume limetoa ajira nyingi kwa Watanzania mbalimbali ambao wamewekeza pamoja na wafanyabiashara wa soko hilo. Kwa sasa soko hilo lina wafanyakazi zaidi ya 5,000. Ukiwa ndani ya soko la Mchikichini, kuna wafanyabiashara wa vitengo mbalimbali ambavyo ni mama na baba lishe, mitumba, mafundi kushona pamoja na kanga na vitenge ambao wote hufanya kazi kwa kutegemeana. Soko hili lilipata ajali ya moto mwaka 2014 na kuteketeza zaidi ya 90% ya mali zilizokuwepo sokoni hapo. Baada ya kuzunguka sana ndani ya soko hili, nilibaini changamoto nyingi zinazowakumba wafanyabiashara wa sokoni hapa kwa ujumla, ambapo kwa kuanzia nilifikia kwenye jengo la mama na baba lishe ambao ndio hutoa huduma ya chakula kwa soko hili. Baada ya wafanyabiashara kuona kamera za Star TV, ni kama walikuwa wamepata ahueni ya kuweza kufikisha malalamiko yao kwa wahusika wakuu wa soko hilo, huku lalamiko kuu likiwa ni uchakavu wa jengo hilo la lishe kwa ujumla.
Kero yetu kubwa ni kwamba jengo letu kwanza ni bovu, linavuja kipindi cha mvua. Alafu vile vile katika biashara zetu, katika miundombinu hii, yani sio rafiki na biashara. Yani kwa kweli hali yake sio nzuri. Na tunahitaji kwamba serikali kama serikali iweze kutuboreshea jengo nani soko letu.
Lakini pia dampo la kutupia uchafu wa soko hili lipo jirani kabisa na jengo hili la lishe, jambo ambalo linaweza kuhatarisha afya ya watumiaji wa soko hili, pengine hata kuleta magonjwa ya mlipuko.
Ni kubwa sana kwa ajili ya dampo. Dampo liko upande wa baba na mama lishe, na ukiangalia ni eneo ambayo ni jikoni. Sasa inaweza ikaleta athari, unaona, ikatokea kwamba kipindupindu, unaona. Sasa tulikuwa tunaomba kama halmashauri isimamie vizuri.
Mazingira ya kuzunguka jengo hili yamezungukwa na uchafu wa hali ya juu. Baada ya kuuliza kama viongozi wa manispaa ya Ilala huwa wanafika sokoni hapa, na haya ndiyo yalikuwa majibu yao.
Kwa kweli viongozi wa manispaa kuja kusikiliza kesi zetu, kero zetu mundani, si hapana, sidhani kwenye hapa karibu hapa. Ni siku nyingi sana ambapo waliwahi kuja tu kutengeneza ili jengo na ambapo mpaka sasa hivi bado linavuja mno, kwa sababu hasa ndio chanzo kikubwa sana cha hili jengo tangu walitengeneze. Sasa hivi imefika hata mwaka bwana.
Hili lilikuwa ni kubwa kuliko. Kwani huu ni mfereji wa maji taka ambao unatoka moja kwa moja kwenye choo cha soko hili na kupita kati kati ya biashara za watu. Kwa kweli inasikitisha. Na huyu ni mfanyakazi wa choo hiki cha kulipia ambaye hakutaka kuonyesha ushirikiano wowote na hatimaye alikwenda kujifungia chooni. Na baada ya kutoka hapo, tulikwenda moja kwa moja mpaka kwa wafanyabiashara wa mitumba ambao nao walikuwa na yao ya moyoni.
Kiukweli mazingira jinsi yalivyo katika mtumba, hali imekuwa si mzuri sana. Mtumba unaletwa kwa wakati huu kama unavyoona si mzuri, ni mchafu kupita kiasi, na bei zimekuwa ziko juu sana. Hatuna jinsi na hatuna namna, lakini kama kungekuwa na uwezekano katika sekta ya uagizaji wa mitumba kungefanyika na utaratibu au mabadiliko, kwa sababu hali imekuwa si mzuri na tufanya kazi hii kwa mazoea, hakuna tunachokipata, kwa sababu na miaka 15 katika kazi hii.
Licha ya kulalamikia kwamba waagizaji wa mitumba hiyo huagiza mitumba iliyo chini ya kiwango, lawama hazikuishia hapo kwa waagizaji wa mitumba wenye asili ya Kihindi na Kichina, kwani wanunuzi huuziwa mizigo bila kuikagua, na kama wakikuta mzigo tofauti basi hawaruhusiwi kurudisha. Kwa upande mwingine, waagizaji hao wamelalamikiwa kukwepa kulipa kodi, kwani huwaandikia wanunuzi hao risiti ya bei ya chini tofauti na bei halisi wanayonunulia. Nilipowauliza wafanyabiashara hao endapo kama walifikisha malalamiko yao katika mamlaka husika, haya ndiyo yalikuwa majibu yao.
Wakati mwingine unaambiwa kuna pisi 100 na wakati mwingine kuna kilo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuambiwa kilo 50, ukapiga kutokana na uzito wa hizo nguo zinaweza zikafikia 100, zikazidi au zikapungua kidogo. Wakati mwingine unaambiwa kuna pisi 100. Sasa imagine kwamba unaambiwa pisi 100, bwana mzigo huu pisi 100 tunakuuzia 600,000. Imagine kila nguo moja unauza 6,000, nguo ya mtumba unakuja kuuza bei gani? Bado unakuta tayari, kwa sababu sekta yenyewe ya uagizaji bado haijasomeana kwa bana matajiri, unakuta tayari hilo ni tatizo. Lazima ujue kwamba kwenye mzigo kuna pisi ngapi ili uweze kugawanya. Kwamba kama unaambiwa pisi 100, huu mzigo 600,000, kila nguo 6,000. Je, nitaweza kupata pesa yangu itarudi? Kama utaona nafaa sawa, lakini bado bei, mfumuko wa bei katika mtumba umekuwa mkubwa sana. Kwamba tofauti na zamani kwamba bei zilikuwa ziwa, lakini sasa hivi inaonekana mtumba umekuwa biashara, lakini biashara yenyewe kwa mzigo wenyewe unafungwa vibaya, haui mzigo mzuri. Bora wangeuza bei kubwa, lakini hali ya kuwa mzigo umekaa katika ubora wake, lakini bei zinakuwa ziko juu, alafu risiti wanaandika bei za chini, mwisho wa siku mtumba wenyewe kwa mchafu, bado unaumia pande zote.
Lakini pia walitoa rai kwa waagizaji wa mitumba na wasimamizi wa kuingiza mitumba waweze kusimamia kikamilifu ili waingize mitumba yenye ubora.
Changamoto yangu ni kuhusu mitumba. Mitumba ambayo inaingia sasa hivi Tanzania ni kwamba sio quality, yani mitumba ambayo ni kukuu na ambayo tunauziwa bei ambayo kubwa sana, na ukilinganisha mahitaji kwa sisi kutoka mitumba inaingia ni kwamba tunapata hasara. Kwa hiyo changamoto yangu ni kwamba mitumba inaingia inabidi ingie ambapo ni original ili nasipate kidogo maslahi. Mitumba inaingia sio sahihi na tunauziwa. Kwa mfano, kuna kitu ambacho tunaita mafandege, mitumba ambayo sasa hivi inatoka fake. Ndio ilipoingia katika soko sasa hivi ndio kabisa soko linakuwa hamna, kwa sababu ile ni fake inapouzwa na bei ndogo. Kwa hiyo kwamba hii mitumba ambayo tuna bei kubwa inabidi sisi tupate matatizo kutokana na bei yetu kubwa zaidi.
Changamoto kwenye ufanyaji biashara, wateja wenu, changamoto kwa wateja wenu inakuwaje?
Changamoto wateja ni kwamba mimi ningesema hivi, kutokana na hali hiyo ni kwamba changamoto ni kwamba mimi ningeomba serikali iangalie sana mitumba ambayo ingia ili iwe mitumba ambayo ni original au namba moja, ili na sisi tupate maslahi. Ni naona ingekuwa bora zaidi.
Suala la kodi bandarini na usalama wa soko pia ni moja ya changamoto katika soko hili kama inavyobainishwa na mfanyabiashara huyu.
Kati ya mambo ambayo tunaita ni sehemu ya kero, hatua ya kwanza katikati ya soko letu ni kwamba security yetu ni ndogo, yani tuseme kiusalama kwa ujumla, kwa sababu soko hili kama hili kubwa hakuna mgambo. Yani tuseme, na tumejaribu kuambia baadhi ya viongozi wa soko hapa ndani kueleza bwana, kwa sababu soko kubwa kama hili linamiliki watu zaidi ya 4,000 5,000, hakuna mgambo. Maana yake mtu anaweza akampiga mwingine na asipate wa kumgombelezea. Niseme ufupi, muda ule wakati mnaondoka hapa, unasikia yule jamaa anasema bwana, nyinyi mnatembea na ule mwenyekiti lakini soko ni chafu, vitu vya namna ile, si ndio? Kwamba analihact lakini kwa kiongozi wake, alafu asitengeneze nafasi kwamba kwa nini anazungumza hayo yote. Sasa hiyo ni tatizo letu la kwanza katika soko hili. Alafu kwa sababu hakuna mgambo ndani, ndio maana kuna matendo yanayofanyika humu ndani ambayo sio mazuri. Mfano uvutaji wa bangi. Watu wanavuta bangi humu ndani kana kwamba wako porini, sio mjini. Ikiwa hapa ni mjini.
Ambapo serikali ipo na kila kitu kipo, lakini yani hawa wanauza, hawa wanasokota, wanavuta, hakuna hofu. Yani mtu hana wasiwasi juu ya hilo. Kwa tumejaribu kueleza juu ya viongozi, soko hili linaingiza pesa kwa manispaa, manispaa inapata kipato kupitia kwa wafanyabiashara, lakini sasa yale tunayoyataka sio wafanyabiashara yafanyike, bado serikali au labda tuseme uongozi au yafanyie kazi kama ambavyo wafanyabiashara tunavyohitaji.
Ni vipi wanaofanya biashara haramu ndani ya soko hili?
Sasa kama unavyojua vituo vya polisi wanajitokeza. Mfano mimi binafsi tuliwahi kwenda hapo kuzungumza hapo, bwana jamani, mle ndani. Sasa doria inapita leo mara moja kama wanatembea, alafu inakuwa hiyo imepita. Kwa hiyo kama wakipita mara moja kwa miezi 6, si jambo la kujua kwamba hata kama watapita mwezi mmoja wiki mbili haisaidii. Kinachoweza kusaidia ni kuwa ndani ya soko. Mfano kama soko la Ilala lile. Soko la Ilala ni dogo, hili ni kubwa, hili la Ilala pale. Lakini Ilala wana mgambo pale. Lakini hili ni kubwa kuliko la Ilala. Lakini hapa hatuna mgambo. Kwa hiyo hata hivi vyote vinavyofanyika, kwa sababu kama kungekuwa kuna mgambo, maana yake kuna uwiano wa wale mgambo kusimama na kuwapeleka kule jiji. Jambo la namna hiyo.
Baada ya kupata malalamiko yote haya, tunamtafuta katibu wa soko la Mchikichini ili aweze kuzungumzia malalamiko yote haya, naye alifunguka kwa kusema kila kitu wanafikisha katika uongozi wa manispaa ya Ilala na hakuna hatua zilizochukuliwa.
Swala la ujenzi au nani, jengo la lishe. Jengo la lishe kwa kweli sasa hivi hali iliyofikia ni mbaya, kwa sababu limekuwa chakavu na ndio jengo pekee lililobaki wakati wa janga la moto la tarehe 11 Juni 2014, lakini nalo liliguswaguswa kwenye baadhi ya maeneo, lakini lilisalimika. Lakini sasa baada ya kusalimika huko, baadhi ya miundombinu yake ni michakavu, mvua zikinyesha linavuja na linaelekea kutokufaa tena kwa matumizi, kwa sababu wakati wowote linaweza likaleta athari kwa watumiaji. Hivyo tumewasiliana na mamlaka husika, hususan halmashauri ya manispaa ya Ilala. Wamekuja viongozi mbalimbali kuliona, na kama unavyojua ni ahadi, basi tutalifanyia kazi, tutalinani, lakini basi bado tunavuta subira. Lakini hali kama mlivyoiona hairidhishi kwa kweli, jengo limechoka. Mfumo wa uongozi wa soko unao, tunaweza kusema ni management ya halmashauri. Kuna afisa afya wa nani wa soko ambaye ni mwakilishi wa afisa afya wa wilaya wa manispaa. Sasa walikitokeaga tunawasiliana naye, yeye anawasiliana na wale watu, lakini hili tatizo linaonekana linajirudia rudia. Sasa wakati mwingine changamoto inayokuja ni kwamba wakati zabuni hizi zinatolewa, sisi tunakuwa si sehemu ya kunania watu. Sasa hatuna uhakika rasmi kwamba huyu anaopewa hiyo kandarasi au hiyo zabuni ya kuendesha hicho choo ana uwezo wa kiasi gani wa kuweza kumudu hiyo kazi. Hii changamoto huwa inajirudia rudia mara nyingi kwa choo hiki cha huku cha karibu ya dampo na choo hiki cha huku. Hiki cha huku ni mara moja moja sana lakini tatizo hilo huwa linajitokeza. Na kingine kinachojitokeza ni kwamba inaonekana yale mashimo yale ya kuhifadhia maji taka, machemba yale inaonekana ni madogo, yanazidiwa uwezo na population ya watu. Kwa hiyo ni muda mchache wakati mwingine yanakuwa yanajaa kulingana na hicho choo kilivyotengenezwa miundombinu yake.
Sasa kitu hicho kinasababisha hiyo kero ya maji taka hayo ya vinyesi kutiririka hadi kuingia kwenye mfereji unaozunguka jengo la lishe ambalo linatishia sasa afya za wafanyabiashara kwa ujumla. Taarifa kila wakati huwa tunatoa na hilo linajulikana, lakini kuna choo kingine kiko huku nani, hiki choo ndio actually ukikiangalia hakifai, kwa sababu hata ukiingia ndani kimebakiza, kwa mfano huku wanakotumia wanaume kuna tundu sijui moja lile sijui mawili, lakini humo ndani kimebomolewa bomolewa, lakini hakijui sasa kiko kwenye matengenezo au kiko vipi. Lakini vile vile sisi kama viongozi wakati mwingine inaletwa kampuni iliyoshinda zabuni ya nani, hata humjui mwenye kampuni nani, kampuni inaiwaje. Kwa hiyo mfumo hata wa mawasiliano wakati mwingine unatupa shida mpaka tunatumia afisa afya wa soko. Lakini kwa kweli hilo swala mara nyingi huwa linajirudia rudia, yaani haipiti wiki mbili wiki tatu unakuta linajitokeza hili swala. Kulingana na jiografia ya soko letu sasa limekisiri au linaendelea kukisiri, wakati mwingine linatishia hata usalama wa wafanyabiashara na wateja wao, sababu wamejaa wauza madawa ya kulevya haya hususani bangi. Wanatoka watu maeneo mbalimbali, wanakaa kwenye mabanda ya watu, wakati mwingine wanajua wavuta bangi wanavuta, wanauza. Lakini tulijaribu sisi kulichukulia hatua. Kipindi cha awali tulikuwaga na hawa walinzi shirikishi, tulikuwa tunajaribu kukimbizana kimbizana nao, lakini tokea walinzi shirikishi walivyoanza kusambaratishwa, basi huwa tunawasiliana sasa na nani. Na kuna siku mimi mwenyewe nilimwakilisha mwenyekiti kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata. Ili swala niliwakilisha, niliwaambia kwamba pale sokoni kwetu kuna kero kubwa ya wauza bangi na wavutaji wa bangi kando kando huku ya kizimba cha taka na jengo la lishe. Watu wamefanya kama sehemu isiyokuwa na serikali na nini, na wakati mwingine wanatishia usalama wetu na nani. Kwenye kikao tulipeleka, na huwa tunawasiliana wakati mwingine hata na polisi kata, lakini tukisubiri hatua. Ikafika mahala tarehe 4 mwezi wa kwanza 2016 tulimwandikia barua afisa mtendaji kata yenye kumbukumbu namba Mchimako mkwaju 1 MCH mkwaju 01 2016. Tulimuomba awasiliane na vyombo vya dola wafanye ile zoezi la kuwaondoa watu, kuwakamata na kufanya kwa ujumla kufanya operation ya kuwaondoa hao watu wakiwa pamoja na hawa madalali wasio rasmi wanaobuguzi wateja hawa wanaotafuta hela kwa njia za mkato, wauza bangi na wavuta bangi, wauza pombe sokoni, unakuta mtu anauza pombe tu kuanzia asubuhi mpaka nani. Sasa barua tumeipeleka, lakini utekelezaji haupo na kero inazidi kukua siku hadi siku.
Pia katibu alikuwa na ombi kwa uongozi wa serikali wa manispaa ya Ilala.
Serikali kumbuka kwamba hili soko letu lilipata ajali ya moto tarehe 11 mwezi wa 6 2014 na liliteketea kwa 95%. Sasa watu wamejijengea vibanda vya kujishikiza kama hivi, lakini kipindi hiki cha mvua ni kero na shida kubwa kwetu. Basi serikali ingetutupia jicho ikaangalia hata ikatuboreshea mabanda hata ya kawaida ya bei nafuu, ili wafanye biashara kwenye maeneo ambayo kidogo ya kistaarabu. Lakini kingine cha mwisho kabisa ni kero nyingine inayosababishwa na wafanyabiashara wasiopenda kufata utaratibu, haswa hawa wanaokaa mabarabarani.
Wanasababisha wakati mwingine wateja au watembea kwa miguu wakagongwa na magari, kwa sababu wao sasa wamekwenda wameziba hata zile barabara za watembea kwa miguu. Ukiangalia kuanzia mwanzo wa soko mpaka mwisho wa soko, mpaka maana yake sasa wateja wanapita katikati ya barabara. Hilo wakati mwingine inaweza ikawa ni changamoto na kwetu vile vile kwa usalama, na nadhani serikali ingelitupia macho na swala hili.
Star TV haikuishia hapo, kwani moja kwa moja inapiga hodi kwenye ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, na kwa niaba ya mkurugenzi huyo pamoja na mweka hazina wa manispaa hiyo tunampata afisa masoko wa manispaa ndugu Shabani Ulaya. Yeye anajibu tuhuma za wafanyabiashara wa sokoni hapo.
Kama manispaa tumeliona kweli na tulichofanya tumeliweka kwenye bajeti. Kwa hiyo 17 18 mazingira pale yote yatakuwa mazuri. Tuweka tiles pale, tutatengenezwa, rangi itapakwa. Hilo nadhani halina shaka sana kuhusu banda la malishe. Nyingine umezungumzia kuhusu choo. Pale kuna vyoo viwili. Kwa kimoja kwa mtaa wa Kongo na kingine karibu na nani parking. Ile chakula kingine hakina shida sana. Kinaendelea vizuri tu. Ni kumhimiza tu mkandarasi aendelee kufanya usafi mara kwa mara. Lakini hiki cha huku tulienda na afisa afya nikamwagiza akifunge mpaka kifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo nadhani afisa afya hilo nadhani amelitekeleza. Vyote vilikuwa wanafanya kazi. Kile ni usafi tu. Mara ya mwisho siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi tulifanya usafi pale, tulimueleza mkandarasi kwa sababu kuna kama kimtaro hivi alafu umeweka kama mlango kufunika. Alienda na afisa afya pale tukaambia arekebishe matatizo yaliyopo. Kilichokifungeni ni cha huku nani huku kwenye nani parking, kile ni kibovu kabisa kifai. Kaambia afisa afya akifunge ili kufanyia marekebisho. Hilo ni swala kuhusiana na afisa afya kwa sababu sisi ni wasimamizi tu, anayetekeleza ni afisa afya. Kwa hiyo inategemea na fungu lake, kama alipo au alipo basi tufanyie utaratibu ili kuweka katika mazingira mazuri. Na hiyo ni swala ambalo tunalijua na tunachofanya sasa hivi karibia masoko yote yote tunataka tuwajenge yawe ya kisasa. Sasa hivi tunaanza soko la Kisutu hapa. Tukimaliza Kisutu tutaenda Buguruni na baadaye Mchikichini kulingana na pesa ambayo tuko nayo kwa wakati huu. Lakini sasa hivi lipo kwenye mpango, michoro yote iko tayari. Na hilo swala lipo na mtendaji wa kata mara nyingi huwa analishughulikia. Anawakamata. Hata mimi nimeandika barua kwa mkurugenzi kwamba askari, kwa sababu sasa hivi tulikuwa hamna askari. Naomba askari kama watano hivi ili washirikiane na ulinzi shirikishi pale kwa kuondoa sana. Nimeletea malalamiko na ndio maana nimechukua hatua ya kufanya nini? Kuandika barua kuomba askari.
Kwa leo Jarida Maridhawa halina la ziada, ambapo leo tumepiga kambi katika soko la Mchikichini jijini Dar es Salaam. Nina hakika umejionea na kuyasikia yote katika kipindi hiki. Mimi ni Nurdin Special Kabwanga, na kusihi kuendelea kufuatilia vipindi vinavyofuata.